Mpendwa mtazamaji wa Shauri Jema TV, hii ndiyo timu ya viongozi wa Pugu, dekania ya Pugu, jimbo kuu la Dar es Salaam. Na leo ulikuwa ni mkutano wa kikatiba uliofanyika katika parokia Mtakatifu Stefano Shahidi Kisarawe, hapa hapa jimbo kuu la Dar es Salaam. Tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya utume wetu kama walei, na tunapoendelea kumshukuru Mungu kwa zawadi ya kanisa na mababa wetu. Leo ni siku ya pili tunapoona matokeo ya Baba Askofu Pisa kuwa ni rais wa TEC au Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Basi ni furaha kwetu sisi sote, na leo tunao viongozi wa dekania ambao watatuinjilisha machache ni kwa namna gani wanaweza kufanya haya, kuwaita viongozi wote na wakashirikiana na mada zikaenda vizuri, lakini lengo kuu ikiwa ni uinjilishaji. Karibu kiongozi mwenyekiti, ili uweze kutuambia ni namna gani unaweza kuongoza pamoja na kamati tendaji utume huu wa dekania ya Pugu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana. Kwa majina naitwa M. Robert Cheyo, ni mwenyekiti wa utume wa Wanaume Katoliki UWAKA Dekania Mtakatifu Francisco Asizi Pugu. Awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa Baraza la Maaskofu kukutana na kuweza kumchagua Mhashamu Askofu Wolfgang Pisa kuwa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Mhashamu Askofu Zebu Nzigilwa kuwa makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na Dr. Charles Kitima kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Lakini kwa namna ya pekee kwa kweli tuna kila sababu za kuendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa uongozi madhubuti wa askofu wetu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi pamoja na wasaidizi wake wote Eli Msomba na Stefano Msomba. Sisi hapa ni halmashauri ya UWAKA dekania hii ya Pugu, na leo tulikuwa na kikao cha kawaida cha katiba tumekifanyia hapa katika parokia hii ya Mtakatifu Stefano Shahidi. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kwa utume huu huwa tunakutana kujadili masuala mbalimbali, namna kupeleka injili ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maeneo mbalimbali, hasa katika dekania hii ya Mtakatifu Francisco wa Asizi Pugu. Na leo hii tulipofika hapa, jambo la kwanza tumeacha alama ya uinjilishaji, kwa sababu katika parokia hii tumekuta kuna mpango madhubuti wa kujenga ukuta kwa nyumba ya paroko, na sisi tumechangia fedha kwa ajili ya kuweza kujenga ukuta huo. Lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa na kuweza kukubaliana masuala mbalimbali ya kuendeleza utume wetu katika Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na kwa maongezi anayompatia Baba Askofu wetu mkuu, kwa sababu sasa ziko parokia 11 na parokia teule 5, kwa jumla parokia 16. Tunaweza tukaona namna gani kanisa yetu inazidi kustawi na kushamiri. Jukumu letu kama UWAKA sasa ni kuhakikishia kwamba tunaweza kufika kila hatua moja kutimiza ndoto za askofu wetu mkuu katika kutegemeza kanisa kwa michango na hali na mali, na tunafahamu majukumu mbalimbali yanayoendelea katika ngazi ya jimbo, kuwategemeza dada wadogo, kutegemeza kituo chetu cha hija Pugu, lakini wakati huo huo kuweza kuhakikisha kwamba tunapeleka injili ya malezi bora kwa kina baba katika maeneo ya parokia zetu. Na huo ndio utume wetu, huo ndio wito wetu. Tunaweza kukusanika kiurahisi kwa sababu tunao mawasiliano ya kutosha, kila parokia ina viongozi na tunafika hapa viongozi watano kutoka kila parokia, tunajadiliana kwa kina na kwa kirefu namna gani tuweze kupeleka injili ya Bwana wetu Yesu Kristo katika mazingira yetu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunao afya ya kutosha na tunao furaha kwa sababu tunafanikisha yale mambo ambayo mama kanisa anatutuma tuweze kuyafanya. Sisi utume wa Wanaume Katoliki Dekania Pugu tuko pamoja na Baba Askofu Mkuu, tuko pamoja na maaskofu wasaidizi, lakini zaidi tuko pamoja na baraza zima la maaskofu Katoliki kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri. Hata hivyo, tunao nafasi ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya amani na utulivu iliyo katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunamwombea sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mwalimu Kassim Majaliwa na viongozi waandamizi wote katika serikali ambao kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwasaidia ili nchi yetu endelee kuwa na amani na sisi tuendelee kukutana kwa amani, tusali kwa amani na maendeleo yaweze kupatikana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Nashukuru sana kwa nafasi.
Wanaume Katoliki.
Nguzo imara ya
Wanaume Katoliki, nguzo imara ya Bwana. Basi tunamshukuru mwenyekiti. Mbele yetu yuko baba ameshakwisha zungumza, ametubariki. Lakini unapomwona baba paroko na paroko ambaye ni yuko amepumzika kidogo, hawa ni wawakilishi, ni sehemu ya baba askofu. Nakumbuka tuna jambo letu kama wabatizwa, kila mmoja anao wajibu wa kuchanga shilingi 2000 kila mwaka. Kama una watoto wanne, basi unatoa 8,000 kila mwaka. Lengo ni kujenga kanisa ambalo ni cathedral mbadala, Theotokos. Kama sijakosea baba atanikosoa, maana mimi sijui hiyo lugha. Lakini lengo ni uinjilishaji. Tunamshukuru sana baba askofu mkuu kwa maono hayo na wasaidizi wake mapadri, na sisi kama wabatizwa tuko nyuma yake kuhakikisha hilo kanisa linajengwa na ili watu wa Mungu waendelee kutakatifuzwa na ulimwengu uendelee kuwa kisiwa cha amani. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah. Kristo. Kutoka Kisarawe, mimi ni Julius Ruyangura, Shauri Jema TV.